Kimichezo, lakini kubwa hapo jana tumeshuhudia mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kabla tujaenda kuzungumza huo mchezo na performance ya kikosi kwa ujumla, wapinzani wao Young Africans wamezindua jezi nyingine tena. Mchungaji, habari za leo?
Mungu ni mwaminifu sana. Tunashukuru kuona siku hii ya leo.
Pole na majukumu.
Alafu bwana, kuna mtu mmoja ananiigiza kwenye mitandao, nikizungumza hivi anasema Mungu ni mwaminifu.
Nani huyo?
Mwanamke afu kavaa kofia.
Lakini jambo zuri.
Anasema Mungu ni mwaminifu sana. Tunamshukuru Mungu. Nilicheka siku hiyo.
Ukafurahi. Umeziona jezi za wapinzani wako Young Africans wametoa uzi mwingine.
Kwa ujumla Yanga wametoa jezi zao na jezi zao hazina tofauti sana zile za ligi kuu. Sema wametofautisha kidogo ni jezi ya kimataifa. Sasa sijajua mtu atakuwa ananunua ipi. Sababu ukivaa ile ya ligi na hii haina tofauti. Hata ukivaa kuna mtu atakayetofautisha. Lakini yote juu ya yote ni biashara. Kwa hiyo wanavyohangaika, ngoja wahangaike na jezi zao za njano na nyeupe. Watauza.
Nimekutana na baadhi ya kauli za watu na wanayanga pia wenyewe wakizungumza kwamba huenda ubora wa jezi za kwanza hazikuwa nzuri, wametumia njia hii kuleta jezi nyingine ili tu waweze kufanya biashara. Wewe unasemaje?
Unajua Yanga wameamua kutoa jezi nzuri sana. Kwa hiyo safari hii wamekuja na jezi ambazo wana Yanga wenyewe hawakuzielewa. Ila tu kwa sababu ni klabu yao inabidi useme. Ukitoa kitu kizuri, mfano kama hizi za Simba. Mwana Simba amezikubali, mwana Yanga amezikubali kwamba jezi nzuri. Za Yanga zimeleta doubt, sasa ile ya kijani, ile ya ligi imeleta shida. Hiyo robadilisha hii ya njano niliyoiona ambayo ni ya kimataifa. Haina tofauti na iliyopita. Na haina tofauti na ile ya ligi ya mwaka jana. Kwa hiyo sijajua wenyewe walikuwa wamefikiria nini. Yote juu ya yote nao wametoa jezi zao, jezi zao ndio hizo wameziingiza sokoni, wataona kama zitakubalika au itakuwa vipi.
Simba amekuwa amekiova sana msimu huu kwenye swala zima la jezi, akiingia kwenye mkataba Jerut na kuwaweka kwenye level za juu baada ya misimu mingi iliyopita. Yanga alikuwa ametawala tu eneo la jezi.
Kwa ujumla ni kwamba katika kipindi ambacho Simba walitoa jezi ndani hata miaka 5 hawajawahi kutoa jezi kali kama mwaka huu. Ni jezi ambayo kila mtu anaikubali. Ni jezi hata wana Yanga wenyewe wanaikubali. Hasa ile ukitaka ile nyeupe unasema ningekuwa na blue. Ukiona blue unasema ningekuwa na nyekundu. Yaani zote zinavutia. Katika kipindi ambacho Simba ametoa jezi bora mwaka huu. Na hizi jezi ubora wake zaidi umekuja kwamba ni jezi ambazo kampuni walioingia nao mkataba ni kampuni ambayo ni kubwa duniani. Kwa hiyo hiyo nayo imechangia sana kutengeneza jezi ambazo ni bora. Hata wana Yanga ukanao pembeni wanakuambia kwamba ya Simba safari hii wana jezi kali. Kama sisi tulivyokuwa tunakubali jezi za mwaka juzi za Yanga Afrika kwamba safari hii Yanga walitoa jezi. Kwa kila kitu kimekuja na wakati wake.
Sawa mchungaji, moja kwa moja twende tukautazame mchezo wa hapo jana. Jana mmeshuka dimbani dhidi ya Fountain Gate FC, mchezo wa kwanza kabisa kwa ufunguzi wenu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, magoli 3-0. Uliutazama mchezo, ulifurahishwa na performance ya kikosi chako kwa ushindi huo mnono kabisa?
Jana Simba walifanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hapa sasa panahitaji sasa watu wanielewe na utulivu. Simba ya Fadlu ni Simba ambayo ilikuwa inajifunga. Yaani ilikuwa ni inacheza yani ni Simba ambayo ilikuwa haifunguki. Sasa hata timu za kawaida tu kupata matokeo ilikuwa ni issue. Sio mpaka hivi. Timu za kawaida kupata matokeo ilikuwa ni issue. Sio mpaka hapo. Tukapata mechi za kimataifa, timu haifunguki. Sasa hii ikawa sasa inawasumbua na Simba. Wanaenda uwanjani, Simba imepata ushindi, lakini wana Simba hawana raha.
Hawana furaha.
Tukajua mwalimu labda zile mbinu atafanyaje? Atabadilika. Tukashangaa anaenda nazo kwa mechi za kimataifa, ligi anaanza nazo. Ikawa sasa timu inampalia yeye mwenyewe. Pamoja na ubora wa wachezaji aliosajili mwaka huu, timu ikawa inampalia yeye kama yeye. Sasa naye ana akili, akachungulia kwa sababu kipimo chake ilikuwa ni Yanga. Kwa sababu tukumbuke kabla hapo alipewa ofa akazikataa. Why leo ofa imekuja hii moja akakimbilia Wydad? Wakati Wydad walimtaka hata kabla hapa. Kwa nini hakwenda? Ni kwamba alichungulia akaona kwa mwenendo huu nitafungwa na Yanga tena nitafukuzwa kwa aibu. Nifanyeje? Niondoke hapa hapa nikiwa bado ni hoti. Sasa kilichotokea jana, sasa sijajua Matola zamani alikuwa anamta Veron. Veron. Sijajua Matola jana alikuwa anatoa ushauri au alikuwa anambania naye asimuelekeze mwenzake, ama alikuwa anatoa ushauri jamaa kwa zingatie. Kwa sababu jana kilichotokea, first of all, jana kilichofanyika namba moja, Kwa sababu sasa nitakuwa na nani kwa Kiingereza. Umeona bwana?
Vitu vinapanda.
Ya. Wachezaji ambao alikuwa anaweka benchi jana wameanza kucheza. Na Simba jana ikaonekana inafunguka. Simba si kwa ajili ya ushindi wa jana. Kilichotokea ni kwamba timu ilikuwa inafunguka jana. Hapa watu wanielewe. Jana timu imefunguka. Ilikuwa vipi? Au akipata mpira alikuwa sio kama yule wao tunayemjua. Mpanzu akipata mpira sio yule tunakuwa tunamjua. Alafu akaongeza kitu kingine, akaja Morris Ibrahim. Nixon yule yule. Kwa Simba jana watu walienda mbali sana wakakumbuka mambo ya zamani ya kina Nixon. Anatoa pasi, achia, pasi, achia, speed. Ndio jana kitu kilichofanikiwa. Alafu hapa katikati hapa kaka mzee mzima Mzamiru Yassin. Kiungo punda. Angalia Simba ya jana hiyo. Huko baadaye akaja akamtoa kaka Duchu. Haja hapa katikati tena akaja akamtoa beki bora kwa sasa hivi kwa Tanzania, Rushan. Umeona? Akaja akamtoa akaingia Nagu. Timu ikazidi kuwa na speed. Ilifikia hatua nilikuwa naangalia mimi mpira na watu wa Yanga wakasema kweli Simba wana timu. Na wakasema, wakakubali wakasemaje? Fadlu alikuwa anatuharibia, alikuwa anaibemenda Simba.
Alikuwa anaibemenda.
Anaibemenda.
Kwa hiyo
Sasa half time tukashangaa eti mpira umeisha. Watu mbona mpira bado? Nini burudani?
mapema sana.
Pasi zinapigwa unaiona na timu inatembea. Simba ilikuwa itembei, mipira mingi ilikuwa inafia hapa katikati. Ndio maana unakuta saa nyingine Simba ilikuwa tunajifunga wenyewe. Ule mfumo mwalimu alikuwa anautumia kupata magoli ilikuwa ni kazi. Pasi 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 upenyo na hiyo mpira umeshapitwa na wakati. Ndio kitu ambacho Fadlu alikuwa anaibemenda timu yetu. Jana Matola. Sasa sijui kwa mpi mbinu sio fanyeje. Timu imefunguka. Wana Simba jana wakufurahi kwa sababu imeshinda. Jana walifurahi mfumo. Timu inaonekana ina uhai. Sio mnanisoma mpaka hapo. Na Ema huyo kwa anamtumia sisi tulikuwa tunamuona si kitu. Jana kaonyesha kitu kikubwa sana. Haya, huyo Simba mweusi. Simba mweusi jana one mistake goli. Beki msarabu kutoka South Africa, Bafana Bafana. National Rushine. Moja kwa moja inatua kichwani anaweka waya. Sio mnanielewa mpaka hapo. MVP wa Tanzania na mchezaji ambaye ameongozwa kwa mabao mengi mwaka jana wa Tanzania, mfungaji bora Jean Charles Ahoua.
Mfungaji bora.
Jana akaanza kufungua kitabu chake. Kwa sababu jana amefungua kitabu. Kumbuka yeye alikuwa na magoli siku 15. So alikuwa na magoli 13. Kwa hiyo leo jana walianza kufungua kitabu rasmi. Maana yake nini? Matola kama ataachwa ndani ya Simba. Sio unaelewa mpaka hivyo. Simba itacheza mpira mkubwa sana. Maana Matola yeye kakaa Simba miaka karibu 10 na makocha tofauti tofauti wenye CV kubwa. Kwa hiyo kama watamwamini, kwa sababu leo unaweza kumleta huyu Madagascar ukamleta Simba, akaanza kuja na programu yake nyingine moja kabisa upya mnaanza.
Mnaanza upya.
Mimi nahisi mwalimu au viongozi wa Simba kama wananisikia na watanisikia tu, wafanye wanavyofanya, wajaribu kumwachia Matola timu mpaka nusu msimu.
Mchezo mmoja wa kuibuka na ushindi wa goli 3 unakuaminisha kwamba ni mbinu za kocha kuweza kusababisha hili. Huu ni mchezo mmoja mchungaji tunazungumzia. Unaona unatosha kumwamini kocha Suleiman Matola kwenye kikosi, kama tu alikuwepo Mgunda akaipeleka timu mpaka robo finali, lakini baadaye akaletwa kocha mwingine. Hii ni mechi moja tu, unaona inatosha kumpa nafasi kocha Matola?
Kilichoonekana jana ni mwanga. Jana watu hawajafurahi, jana ile furaha zote sio kwa sababu Simba imeshinda goli 3. Kilichowafurahisha watu mfumo Simba waliokuja nao. Na mkumbuke kitu kimoja. Simba nani Fadlu wakati anakuja Simba alikuwa ni kocha msaidizi anatokea Mamelodi. Ukimwangalia Fadlu na Matola, mtu ambaye amepita na makocha wengi, tuseme ni mzoefu, ni Matola. Kwa nini leo tusimwamini? Kama Fadlu tulimwamini akaipeleka timu finali kombe la shirikisho barani Afrika, kwa nini leo tusimwamini Matola? Na Matola unamwamini vipi? Kinachofanyika, uongozi unapanga siku rasmi kwamba tutakuwa leo na mkutano na waandishi wa habari Serena. Tunaenda kufanya agreement na nani? Na Selemani Matola, ambaye katika vigezo vyake itaonekana analipwa milioni 50 au milioni 45, nyumba ya kukaa, gari, na ataambiwa chague benchi la ufundi. Yaani mnamkuza, mnamweka yeye kwamba ni kama head coach, kwa sababu watu wanapenda watu wa Ulaya, katoka Ufaransa. Sababu watu wanapenda hivyo.
Nasema Matola kutoka Ufaransa.
Yaani yeye mnafumba macho, mnafumba macho mnasema jamani, kocha mkuu katoka Ufaransa au Uingereza au Spain. Leo tunaenda kuingia naye nini? Mkataba Serena.
Mnampa hadhi. Akitoka pale anashuka Masaki, nyumba nzima na wafanyakazi, gari ya kutembelea na mshahara. Muone Matola anakuleteni kombe hapa.
Kwa imani yako namna ambavyo umetazama.
Nakwambia hivi, kombe analeta. Sisi kinachotusumbua rangi. Na kinachosumbua watu wengi sana rangi. Wewe uko sehemu akipita mzungu, watu kwanza namba moja wanamwamini. Mtu mweusi atakipita hata kama ni nani hawamwamini. Sisi lishatuteka hiyo kitu. Kwamba watu weusi hawawezi, sisi tunaweza ila kuwezeshwa. Kwa sababu jana jamaa katekenya kidogo tu, watu wamefurahi wana Simba. Kumbuka wana Simba kichwani wana Simba yao. Unaelewa mpaka hapo? Wana Simba kichwani wana Simba yao. Kwa hiyo jana wameiona Simba yao walikuwa wanataka iwe vile. Ndio jana watu wamefurahi. Jana wamefurahi sana kuiona Simba inafunguka. Na Matola hicho kitu kakifanya. Sasa mfano Simba inakabidhiwa Matola, anapewa labda na Mgunda au labda anapewa na nani? Anapewa na Morocco, alafu wale watu unawapa hadhi ya kimataifa. Mwaka kesho Matola tuko naye, utamsikia kaenda Uarabuni. Kocha mkuu.
Kachukuliwa
Tunajifunza kwa Fadlu. Fadlu amekuja kama msaidizi. Na usaidizi yeye aliokuja nao kutuonyesha sisi. Na kafaulu kafika finali, sasa hivi ni head coach. Tena timu ambayo alikuwa msaidizi wake. Kwa nini Matola tusimwamini? Alafu mbaya zaidi ni kwamba Matola tayari ana leseni ile ya CAF. Tayari kashasomea akamaliza. Kwa nini tusimwamini? Shida iko wapi? Kwa sababu Madagascar ukimleta, sio kamleta si MC Makati, sio kamleta Simba. Tunakuja tunaanza upya. Huyu anaweka mwendelezo. Kwa nini tusiwaamini? Simba ndio inaanzaga mambo mengi Tanzania. Tuanze na mtu na ndugu yetu Matola.
muamini wa nyumba.
Tuweze kumwamini. Sasa niambie, Mgunda ametupeleka robo finali. Yaani katika historia Mgunda alitupeleka robo finali. Lakini walimwamini. Walimwambia robo finali kaletewa mtu. Sio mpaka hapo. Hii haitatujenga hata makocha wetu wa ndani. Makocha wetu tukianza kuamini design hiyo, tutawauza nje. Ndio maana leo hakuna kocha anayefundisha nje. Lakini Matola leo unamwamini. Timu namba 5 kwa ubora barani Afrika, kwamba mikoba yote tumeukabidhi wewe. Na uko umevaa benchi, vaa suti. Uonyeshe ukubwa wako. Mwisho wa siku utashangaa tena ambaye ashike eti timu mechi hii ya ndani, kesho kutwa anasimama Morocco, wiki ijayo anakuja kocha. Mambo gani haya?
Mchungaji, tukizungumzia la Suleiman Matola, kumekuwa kuna kauli nyingi ambazo mimi pia nimekutana nazo za mashabiki wengi wakiwa wanajaji. Kwa nini kila makocha wanapokuja na benchi lao la ufundi Matola bado yuko pale? Wengine wanaona kama Matola ndio shida kwenye benchi la ufundi la makocha wapya wanaokuja na benchi lao la ufundi. Hii kauli hujawahi kukutana nayo, na hebu tuzungumzie hii. Unadhani kwenye hii kauli yako ya kocha Matola kuaminiwa itawezekana kwa mashabiki wa Simba?
Nakwambia hivi. Kwanza hakuna watu, kwanza nikupe mfano, walimwamini Morocco kupewa national team. Basi akawanyamazisha Watanzania wote. Kimya. Yaani ukisikia ile kimya ndio ile. Kaipeleka timu robo. Mzungu gani ambaye Simba nani timu ya taifa imefundishwa na wazungu karibu wote. Wamekuja karibu wanafika hata 20. Wameweka kupeleka timu ya taifa robo finali kwa mashindano yote. Hawajawahi. Sasa mbona mtu mweusi kaweka? Na mimi nilichofurahi TFF wameomba mkataba kwamba aitengeneze timu mpaka 2027. Nimefurahi sana hicho kitu, napenda sana wazawa wakabidhiwe vitu. Sio umenisoma mpaka hapo.
Kusoma.
Pili, hata huko upande wa Matola wao wampe kama nilivyokuambia, wasimpe ile kuambiana ngoja tumjaribishe. Wanaingia mkataba, wamwamini, waingie mkataba tena hoteli kubwa kama Serena, kwamba leo tumepata kocha mpya Selemani Matola ndio anaenda kuiongoza Simba Sports Club.
Muamini kabisa.
Na mbaya zaidi watu wote watasema haleluya. Kwa nini? Jana kitu ambacho amekifanya Matola, wazawa wengi wamecheza na timu imeperform. Nikuhesabie, Duchu kacheza. Kacheza Duchu kacheza. Kacheza Yasini Kiungo Punda.
Mzamili.
Somola kacheza
Ibrahim Morris.
Ibrahim Morris. Alafu kacheza nani tena? Kacheza na Kibu Denis. Somola mpaka hapo. Alafu kacheza na nani? Na huyu nani? Nani? Kiungo huyu. Waliingia baadaye. Umeona bana? Kacheza na Duchu na Yusuf Kagoma.
Kuna Yusuf Kagoma pia.
Jana aliwaamini wote ambao kocha aliondoka alikuwa waamini. Timu ikabadilika ikacheza vizuri. Haya ndio mambo ambayo nilikuwa nataka ndani ya Simba Sports Club. Hata wazao wapewe nini? Wapewe nafasi. Mbona perform vizuri? Wakina Nagu wametoka JKT, walikuwa ni vitasa, unawapa nafasi. Na jana umeona wamepewa nafasi, wameonyesha kitu. Jana ile dimba la pale limetulia kwa sababu Yasini alikuwepo. Mimi nimefurahi. Ndio vitu ambavyo nilikuwa nataka kuviona hivyo ndani ya Simba. Vitu vingine na uzao tuweke, tusiwe watumwa. Bado hamjanielewa. Kuna wachezaji wazawa inabidi wa promote mpaka national team. Hata kama angebidi aanzie bench, aanze Tanzania 1.
Kipa wetu ni mzuri na timu mmemuona. Alafu leo hapa anakuja kukaa bench. Mimi kwa Mtola nitamwambia mechi inayofuata za Jumapili aanze nani?
Yakubu.
Yakubu.
Kwani sio Mabeli?
Mbona bwana? Hata Beli apewe. Wameiva wale watu. Unawapa wale watu wanaanza, unaisaidia taifa na unaisaidia Simba, na sio makocha makipa mabaya. Sio kama mpira anakuja nao mpaka anakaa mpaka anataka kunyang'anywa.
Sasa mchungaji, kampeni hiyo ianzie kwa Yakubu, kwa nini kwa Manula kufanya hivi?
Kwani Manula sasa amekuwa Tanzania wani? Mbona wazungu wamekuja makipa wengi wameshindwa?
Kwa siku mkampeleka wapi?
Ah, sasa hiyo iliyotokea mengine hayo ni tabia za mtu.
Story nyingine.
Hiyo story nyingine. Lakini hii la sasa hivi Yakubu inabidi asimame namba 1 wa national team. Umeelewa? 2 huku nampeleka Kapombe. 3 huku nampeleka nani yule? Wanamungo. Mrigo. Umeona bwana? Hamza unampeleka namba 4. Namba 5 unampeleka nani? Rushani. 6 Kagoma. Umeona bwana? 8 Yasini anaikti kama anacheza namba 8. Kibu Dennis unampeleka upande huku. Mzee akasema kwa sababu na watetea wazawa. 10 unampeleka Soa, winga kumpanzu. Yaani watu wana roho. Mbona nchi zingine hawafanyi hivyo?
Mchungaji, haya yanazungumzwa ikiwa mmeshinda.
Hii sehemu ngoja nikueleze kitu. Ngoja nikueleze kitu. Mimi kwa sababu nimetembea nchi nyingi, najua. Sisi hatuna tena chembe chembe ya uzawa. Kwamba sisi ni Watanzania. Yaani hata kumpenda Mtanzania mwenzako. Leo hii wakina Mava ambao wamekuja wamechukua hela wameondoka. Leo hii wamekuja wakina nani wamechukua hela wameondoka. Lakini Yasini akichukua hela si anajenga hapa hapa. Tunapata ajira hapa hapa. Sio mpaka hivyo. Leo hii kama walivyomheshimisha nani? Nani nilifurahi sana. Faisal, Mtanzania mwenzetu. Vitu kama vile ndio inabidi vifanyike. Leo unavyomuona Jobu leo, unamheshimisha kwamba ndio beki bora Tanzania.
Lakini kaonyesha huo ubora.
Na ubora nao, na mtu akicheza mara nyingi ubora unakuja automatically tu. Hata kama ukumchezesha ubora utakujaje? Huwezi kuja, lazima umchezeshe kama Nagu. Unapomchezesha atakuwa beki bora, lakini nani anamchezesha? Tuthubutu kupenda vya kwetu, tusio watumwa. Leo hii unaambia Jobu, Jobu ni Mtanzania. Umeona bwana, unampa thamani kubwa hata kwenye kumnunua, hata kwenye kumuuza. Wale ndugu zetu. Kwa tunakimbilia kwa maforena. Hawa wanachukua hela wanaondoka nazo. Waenda kujenga Burkina Faso. Leo azikiki hela leo izoa hapa. Yote kaenda nao kwao. Leo ile hela zikingi baki hapa Dar es Salaam. Vibarua ngapi wangepata kazi? Hata mfanyakazi wa ndani tu angetoka Iringa angepata kazi. Sio mpaka hapo. Tujaribu sasa hivi kupenda hata na vya kwetu. Ndio maana nchi zingine waliweka ile maximum kwamba wachezaji wa kigeni wawe kadhaa. Na nchi zingine zikaenda mbali ikasema makipa lazima watoke kwenye nchi husika ili kulinda wenzetu. Kwa nini sasa tumekuwa watumwa kila kitu foreigner, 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 foreigner? Tujaribu kuvya kwetu tuvipromote. Sisi tutakuwa lini sasa? Lini? Kama tukiendelea kusikiliza watu. Siku hizi ina tabia moja. Kocha huyu anatoka wapi? Anambia huyu bwana anatoka Ufaransa, anajua kocha. Hata kama kule ni zero kabisa, ila tu awe mzungu.
Kikubwa anatoka Ufaransa.
Bas, unaambia huyu kocha. Huyu anatoka wapi? Spain. Ah, bonge la kocha. Wenyewe wanakuambia bonge la kocha. Hayo mchezaji anatoka wapi? Huyu anatoka Nigeria. Wanasema mchezaji huyu. Hata mwingine hata kucheza hawezi. Huyu anatoka wapi? Anatoka Ghana. Bonge. Lakini mchezaji bwana anatoka Kenya. Ah, hapo hamna mchezaji hapo. Hapo tumepigwa hapo. Yaani tayari yani akili zimefikia hatua kwamba mchezaji lazima atoke nchi fulani. Hii ndio tukarimu. Hasa majina Kamara. Yaani watu wanababaika. Huyu nani Kamara? Ah, huyu anajua tu huyu.
Kamara.
Ukija nani huyu? Ah, huyu anajua huyo.
Kamara.
Kamara tena? Ah, huyu anajua huyo. Ushamba, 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 ushamba. Tupende wa kwetu. Mimi timu kama ile mimi ningetamani siku zote. First 11 yote naweka wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Na wanakupa kitu. Sio mpaka hapo. Haya mambo ya maforena hawatusaidii chochote na hawatuongezei chochote. Sana sana wanatunyonya. Wanabeba hela zetu, wanaenda kujenga kwao Burkina Faso. Mimi nimekupa mfano tu Aziz Ki. Aziz Ki hela yote kaenda kujenga kwao. Mwe na wivu basi hata kidogo. Kipa Jumapili aanze nani? Aanze Yakubu. Maana Yakubu ndio national team. Na bahati mbaya bahati nzuri atasimama kocha ni Morocco. Morocco anajua hawezi kuniangusha.
Sawa mchungaji, hebu ulimzungumzia pale Jean Charles Ahoua ukamtaja kama MVP, lakini bado tuzo hazijatolewa kwa nani anastahili kuwa MVP, na hili limekuja kuwa mjadala mkubwa. Watu wanaamini wengi pia wameshaanza kumpamba kama kauli inavyosema, wanamtaja kuwa Pacome Zouzoua kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kuwa MVP wa msimu uliopita, lakini nyie wana Simba mnamuimba sana Jean Charles Ahoua kwa sababu tu ni tunasema ni mfungaji bora, na watu wanasema kwa mfungaji bora haikupi kigezo cha kuwa MVP. Unaona kati ya Pacome pamoja na Jean Charles Ahoua nani anastahili kuwa MVP kwa mtazamo wako?
Bwana, kila mtu ana ubora wake.
Tuacheni uongo. Pacome ana ubora wa kipekee. Jana Charles Ahoua kilichomsaidia ni kufunga magoli mengi. Umeelewa? Na zile shot piece zile anafunga. Umeelewa? Pili, penalty anafunga, hajawahi kukosa penalty. Tatu, amesaidia Simba. Pacome katika engo yake naye ni mchezaji ambaye amesaidia sana Yanga. Ndio maana kuta doubt zinakuwa nyingi.
Kila mtu anavutia upande wake.
Ya kila mtu ana mvuto wake. Lakini Pacome ana special wake. Jean Charles Ahoua naye ana special wake.
Tuje kwenye msimu sasa ambao umemalizika, kwa namna ambavyo Jean Charles Ahoua ameonyesha, lakini pia Pacome ameonyesha, nani anastahili kuwa MVP?
MVP mimi naona next anaanza kuwa Jean Charles Ahoua kwa sababu alifunga magoli mengi.
Kwa nini?
Kigezo namba 1. Kwamba kafunga magoli mengi na maana ndio aliyefanya vizuri kuliko Pacome. Hata watu wataniuliza namba ya Pacome na Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ni namba 10. Pacome anacheza toka pembeni, sijui ni kiungo namba 8. Kwa nini hakufikisha magoli kama hayo? Kumbuka huyu sio striker typical. Yeye kama namba 10 msaidizi wa striker. Lakini kafikisha magoli 10 karibu 15. Pacome kafunga magoli mangapi? Ndio kigezo namba 1 ambayo inabidi umpe nani? Jean Charles Ahoua. Lakini Pacome naye ana special wake kwenye timu yake, kaisaidia timu kushinda. Umeelewa? Hapo ndo pamekuwa na kizungumkuti. La mimi ningeamua nichague. Mimi ningemchagua Jean Charles Ahoua.
Na watu tutasema kwa sababu ni mchezaji wa timu yako.
Hapana, magoli mengi kafunga. Lakini ukirudi kwa Pacome ana special wake, mimi ndo hapo nashindwa kutoka hapo. Kwa sababu Pacome bwana, najua kwa sababu Pacome kweli mpira anaujua.
Unajibana.
Umeona bwana, hiyo tuache hadithi. Umeona bwana? Na amesaidia timu kufanya nini? Kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mimi mwisho wa yote mimi atakaye yote atakayepewa, mimi nitaona sawa tu.
Yeyote ni sawa.
Kama atapewa Pacome, atapewa Jean Charles Ahoua, mimi sitakuwa na doubt.
Jonathan Sowah ameingia kambani hapo jana mara baada ya muda kusubiriwa na mashabiki wa Simba kuona wanamtafuta yule Jonathan Sowah ambao walimuona Singida Black Stars. Jana amefunga. Kwanza umejisikiaje na unadhani anatuma ujumbe gani kwenu wana Simba?
Nani Jonathan Sowah, Simba mweusi.
Jonathan Sowah.
Kaishia, yani kaanzia alipoishia. Alishia na goli 13 jana kafungua kitabu kipya. Jean Charles Ahoua naye kafungua kitabu kipya. Ni mwendelezo mzuri, yani katika watu wenye rekodi nzuri, hao ndio wao. Huyu katoka kuongeza magoli, huyu alikuwa na magoli 13, kaanza kufungua pazia upya. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba tayari mbio zishaanza sasa. Kasi ishaanza. Na tunatamani tuone tena mechi zinazofuata waongozane hivi hivi, huyu anafunga, huyu anafunga. Iende hivi mpaka mwisho. Na kwa aina ya timu ya Matola itakuwa hivyo hivyo. Mimi hofu yangu, narudia tena, hofu yangu, huyo kocha mpya huyu atakuja na falsafa mpya, atakuja na maagizo mapya, wachezaji watakaotumia wengine kabisa. Ndio wasiwasi wangu. Wangemwacha Matola ndani nusu msimu tu.
Huenda akaja kocha mpya na mkanufaika kama ilivyokuwa kwa Young Africans. Walimleta kocha mwingine katikati ya msimu lakini akawapa ubingwa.
Yeye alichofanya leo ni kuendeleza palipoishia. Kwa hivyo unajua Yanga itengenezwa na Nabi. Gamondi yeye kuja kumfanya muendelezo. Muendelezo wa Gamondi, Yanga ikajidi kuwa bora zaidi. Umeelewa? Hao waliokuja katikati ya hao wengine hao wametembelea nyota za wenzao. Umeelewa? Simba inahitaji muendelezo alipoishia Fadlu. Matola aendelee. Sasa huyu head coach unayemleta ataanza upya na mifumo mipya. Ndio Matola jana hakutaka kuharibu mfumo moja kwa moja Fadlu pamoja na kufunguka. Akawa anaenda nao kidogo kidogo. Ni kitu ambacho kimeonekana ana kitu. Mbona Mgunda tulimwachia timu akaipeleka nusu robo? Kwani Matola tusimpe? Narudia tena, viongozi nitawapigia simu nieleze swala. Wamwachie Matola. Matola tena nakwambia hivi, yeye mna act kama head coach wa Simba Sports Club from Tanzania. Mnamkabidhi timu. Tena mnaenda kufanya agreement wapi? Hoteli ya nyota 5 kwamba national team ya taifa Simba Sports Club. Head coach ni Selemani Matola, ndio head coach, na atakuja na benchi la ufundi.
Au wanamsafirisha kwa muda.
Kwamba tu kama tunampokea vile kama amevaa suti.
Anashuka uwanja wa ndege.
Si ndio watu wanavyotakaga hivyo? Basi tu act hivyo. Sasa mimi nauliza, tutapata makocha wa Tanzania lini? Watu sio kasema Matola labda nampigia debe sana. Huo ndio ukweli na huo ndio halisia. Kwa hiyo mimi kwa ujumla nimefurahi mwendelezo wa jana, wana Simba wamefurahi, maana wana Simba walikuwa na timu yao kichwani jana, wameiona timu imefunguka, timu inakimbiza. Jana watu wamefurahi sio magoli, wamefurahi timu ilivyokuwa inacheza. Waliona muda unazidi kuwa mdogo.
Mdogo.
Sifa hizo zilizopata jana, sifa zilizopata jana ziendelee ili wana Simba wazidi kufurahi zaidi.
Boli linatembea. Jumapili mnashuka dimbani kucheza kwenye mchezo dhidi ya Wiliete Benguela ambao ukitazama Gaborone, si ndio? Mnashuka dimbani dhidi ya Gaborone Jumapili, na ukitazama kwa kiasi kikubwa mna ushindi mwembamba bao 1-0 ndio ambalo mlipata pale. Tuzungumzie kwanza hilo bao. Mchezo marejeano utakuwa ni mchezo wa aina gani? Unadhani kocha Hemedi Morocco afanye nini zaidi?
Wale shaka kibla tayari. Kwa level yetu wala hajatufikia. Kumbuka siku yetu kutoka kwenye fight kubwa ya Simba na Yanga. Wewe nguvu zilitumika kubwa.